Safi za kwako.
Good, good.
Na kuona umewaka.
Beauty, beauty. Yep.
Unaizungumzaje siku ya leo kwanza?
Good, good.
Kwa ujumla wananchi wanasema
Vibes. Wananchi tupo, tumetamalaki, tumejaa. Yes, so shida zetu.
Tarehe 13 ni dabi ya Simba na Yanga, unaizungumziaje?
Tunaisubiria kwa hamu, tunakuja kuwalalisha. Tunawaambia wamelala yo. Yaani mimi nimeshawatabiria mapema kwamba mmelala yo. Watakula 2-1.
Usajili unauonaje kwanza kiujumla?
Usajili uko poa mare. Uko so wow, so good, so fantastic, so amazing.
Kwa hiyo hamna mashaka yoyote.
Hakuna mashaka yoyote.
Haya bwana, asante sana kushukuru.
Ushabiki wa usajili wetu uko poa. Ni kwamba tusiwe na wasi. Watani wakae chonjo mare. Yaani wakae chonjo. Tuko area, huu ni muda wetu, ni muda wa ku beauty beauty, ni muda wa ku kiki kiki.
Haya, asante. Kwa hiyo unataka kusemaje yani unawaambia nini watani?
Tumesajili vizuri watani, kaeni chonjo mare. Tulizeni acheni mushene. Sisi tunakuja kuwalaza. Si umeelewa? Sio shida zetu sisi.
Swali la mwisho tu kwamba timu yako inakufurahisha kitu gani? Yaani mpaka useme, yani useme mimi ni Yanga.
Inanifurahisha vyote vyote.
Haya bwana, asante sana.
Yaani mpaka imeitwa timu, imeitwa Yanga, ni kwamba inanifurahisha kwa kila kitu. Hakuna yani hatuna baya Yanga. Kila kitu katika timu yangu naifurahia. Nafurahia uongozi, nafurahia wananchi, nafurahia wachezaji, nafurahia slogan zetu, nafurahia jezi zetu, nafurahia kwa mimi ni malkia wao. Yeah, mimi ni malkia wa Yanga.
Bwana, asante sana.
Barbara, umelala yo. Barbara, umelala yo. Eti kwa Barbara kalisema atushikiki. Barbara, umelala yo. Barbara, umelala yo. Eti Madeka Barbara, ulisema eti atushikiki. Atushikiki. We untouchable. You say so. Ngoja nikupe jibu, tunawashika, tunawakalisha na tunawapita. Barbara Mbele.
Bwana mtazamaji, hapa nipo na shabiki mwingine wa Yanga kindakindaki. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaionaje kwa siku ya leo kiujumla?
Siku ya leo kama unavyoiona, siku ya leo ni ya kibingwa. Kama unavyotuona tumependeza, uzi mpya. Yaani of course ni siku nzuri. Siku nzuri.
Bwana, tarehe 13 kuna dabi ya Simba na Yanga. Unauzungumziaje huo mchezo kiujumla na pamoja na mashabiki?
Of course hata wewe mwenyewe ningekuuliza hilo swali, ungekuwa mshabiki wa mmoja wapo wa timu hizo, ungevutia kwa upande wako. Mimi upande wangu naona sisi tutaibuka kidedea, yani tutachukua hiyo ngao ya jamii kama kawaida, kama msimu uliopita, hamna kitakachoharibika.
Unawaambiaje wapinzani wenu jinsi dhidi ya huo mchezo unaokuja?
Wajipange kwa kweli, kwa sababu ukiangalia sisi kikosi chetu ni kile kile, labda maingizo mapya, lakini wao wenzetu wamesajili. Kila mchezaji waliomsajili anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavifanyie kazi ili wazoeane, lakini sisi ukiangalia sisi kikosi chetu ni kile kile tu kilichowalaza msimu uliopita ndo kitakachowalaza hiko hiko.
Haya bwana, nikushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Ni aje?
Fresh.
Na kuona umependeza, umepiga jezi yako ya kiaina. Unaelezaje siku kwanza ya leo, unaionaje?
Mimi siku ya leo mimi naona kama furaha kwangu. Kama wengine na kama wanapenda kununa wache wanune. Lakini hilo furaha kwangu, ushindi wangu na ubingwa nitachukua pia tena kwa mara ya pili.
Kwa wapinzani kama wananuna
Wapinzani kama wananuna wao wache wanune.
kishauri yao.
Shauri yao.
Unaona?
Aziz Ki anataka kuonesha mambo yake. Kwa klabu ya Yanga.
Aha, usajili unaonaje kwanza wa timu yako uliofanyika?
Kwanza usajili naona mzuri. Yanga hawajafanya nataka sisi usajili tufanye mbaya, lakini sisi Simba sisi tumewakomoa. Lakini sisi mwaka huu tumefanya usajili wetu vizuri.
Bwana, tarehe 13 kuna dabi ya Simba na Yanga. Unawaambiaje, unauzungumzaje huo mchezo unaokuja hapa dhidi ya Yanga na Simba?
Yanga na Simba huwezi kupania ya bwana ni timu yangu ishinde au isishinde, umeona? Kila mtu anataka ubingwa. Kama Yanga akishinda sawa, kama Simba akishinda sawa. Kila mtu anataka furaha kwake.
Lakini kwa huu usajili uliona lazima ujipe matumaini kwamba hapa lazima timu yangu ishinde.
Timu yangu lazima ishinde. Naiaminia Yanga Afrika.
Asante bwana, nikushukuru sana.
Asante.